Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi kaa ujana, maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, we kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Moja kwa moja kutoka makao makuu ya CRDB hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Jina langu ni Salim Kikeke, karibu katika Zogo Mchongo. Hii ni season ya pili, episode ya kwanza. Nimepewa heshima kubwa sana ya kufungua kipindi hiki. Wenyeji wangu lakini wapo hapa. Asanteni sana.
That was a good one.
Madam.
Unafanya kibarua chetu tunakuwa mashakani jamani.
Ah, msina wasiwasi bwana.
Ah, I say.
Au tunaweza tukaongeza kiti kingine bwana.
Ah, Lulu.
Karibu uketi.
Mi kwa kweli nishaogopa.
Mimi mwenyewe.
Sasa kama hii ndo season mpya na episode ya kwanza, mambo ndo hivi. Oh, season zinakuja ndugu yangu, ndo kutakuwa hivi hivi.
Ah, mimi siwezi kumpindua Lulu Adam. Hats off.
Basi kabisa, show ni Zogo Mchongo, na hapa ndio mahali ambapo unapata masuluhisho yote. Ha? Tunazungumzia zogo la kifedha, lakini pia tunazungumzia michongo ambayo inakuja kuleta kama suluhisho la zogo hili. Jina langu ni Adam Bwana, lakini siko peke yangu studio, niko na mwenzangu
Naitwa Elizabeth Michael au Lulu almaruf.
Almaarufu. Okay.
Yeah, jamani mgeni wetu wa leo ameturahisishia kabisa, si kama kawaida ambavyo lazima tutambulishe. Yeye ndo ametutambulisha sisi. Tuna wasiwasi, tuna pressure na kupoteza kazi zetu, lakini ametuhakikishia yeye kazi tayari anayo, kwa hiyo amejitolea tu kutusaidia.
Heshima kubwa sana kusema kweli kuweza kufungua kipindi hiki.
Kwa kweli tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Naam.
Sasa kikawaida Salim, tunakuwa kama alivyotangulia kusema Adam, tunakuwa na zogo, lakini baadaye pia tutapata mchongo kama suluhisho la zogo letu. Na zogo letu la leo lina title inayosema Diaspora na kivumbi cha kuwekeza nyumbani, nani alaumiwe?
Hebu tena tena diaspora.
Diaspora.
Diaspora. Ah, Lulu.
Si unajua najibrandi.
Nakuona.
Nani alaumiwe? Hiyo ndo zogo yetu ya leo. Tutaongea mengi, utatupa experience yako, kwa sababu tunaamini we ni mmoja ya Watanzania wenzetu, lakini wenye experience ya kuishi nje.
Sawa sawa. Mi wananiita mwana diaspora mpaka sasa hivi, ingawa
Wewe
Aiwa.
nimesharudisha majeshi nyumbani.
wengi wetu tunakufahamu tu, Salim wa BBC, Salim wa Ulaya, Salim diaspora, ehe.
Salim wa Crown siku hizi.
Lakini pengine kuna maisha yako kabla ya Ulaya, kabla ya kuwa diaspora na vitu kama hivyo. Tutapenda kuyajua kiufupi tu, hii itasaidia mimi, Adam, pengine na vijana wengi ambao hawajawahi kujua historia yako. Pengine tukujue vizuri na tuache tu kuwa tunaongelea watu kwa nusu story tunazozijua.
Kweli.
Sawa sawa. Mimi nimezaliwa hapa hapa Tanzania, nimesoma Tanzania kuanzia shule ya msingi mpaka college na nilianza kazi hapa hapa Tanzania kabla sijaenda Uingereza. Kwa hiyo ni kwamba kikubwa sana nilikuwa na hamu sana ya kwenda ku experience maisha ya nje ya nchi tangu nikiwa mdogo, tangu nikiwa nasoma nilikuwa curious, nilitaka kufahamu kwamba katika hayo mataifa mengine kitu gani hasa kinaendelea. Kwa hiyo katika maisha yangu yote naweza kusema nilikuwa kama najiandaa kwenda kuishi nje ya nchi. Na nazungumzia hivi kwa sababu nakumbuka tulivyoanza kipindi chetu cha TV, watu wengi sana wakaanza kusema kwamba mimi pengine sio Mtanzania. Na hiyo I don't know, ni logic behind that ni kwamba sisi Watanzania tunapenda sana kujishusha na kuona kwamba hatuwezi kufanya vitu vikubwa.
Vitu vikubwa.
Kwa hiyo lakini point nataka kusema ni kwamba ndoto ya kitu chochote ambacho nataka kukifanya ni safari ndefu sana, haitokei overnight. Ni unaijenga kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi ndoto yangu kwenda kuishi Ulaya na kufanya kazi nje ya nchi ilianza tangu nikiwa shule, tangu nasoma na nini na nini, na nikaweza kufika hapo hapo nilipofika. Lakini niseme tu Lulu, swali lako la msingi kwamba mimi ni nani? Mimi ni Mtanzania, mwandishi wa habari ambaye nimesoma Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimeishi hapa. Nimeondoka nikiwa karibu mtu mzima kabisa kwenda kuishi na kufanya kazi nje ya nchi. Na kazi zangu za kwanza kabisa nilifanyia hapa hapa Tanzania. Nimefanya kazi Radio Tanzania zamani ikiitwa, siku hizi inaitwa TBC.
Wow. Okay.
Nikafanya kazi CTN, kuna kituo kimoja kilikuwa hapa jengo la ushirika, alafu CTN ikanunuliwa na Channel 10 ambayo ni DTV.
Mm-hmm.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo na sisi tukauzwa.
Okay.
Okay, so mi Salim, mshahara wangu wa kwanza miaka kadhaa huko nyuma iliyopita, nilivyoupataga tu nikanunulia kitenge dada yangu. Sasa wewe hebu tuambie, kwa sababu I know I move from ITV to BBC kulikuwa kuna sio ka increment, li increment la mshahara lile. Sawa, sitaki kukusemea lakini huo ndo ukweli. Kitu gani cha kwanza ulifanyia mshahara wako?
Hapa nitazungumzia mishahara miwili to start with. Mshahara wangu wa Tanzania nakumbuka mara ya kwanza nilipopata hazikuwa hela nyingi, na nilikuwa nakaa kwa dada yangu, nikauchukua wote nikampelekea.
Okay.
Yeah, now that makes the two of you.
Mashati meusi.
Unaona, lakini akauchukua akaniambia, sikiliza Salim, haya ni matunda ya kazi yako, so keep it. Lakini mshahara wangu wa Uingereza unfortunately sikuweza kuchukua wote na kumpelekea mama yangu, kwa sababu bwana Uingereza kuna bills. Unajua dadangu ilikuwa rahisi kumpelekea kwa sababu nalala kwake na kula kwake. Unaona, asubuhi naweza nikaamka nikapiga mzinga wa nauli anyway. Do you know what I mean? Lakini sasa kwa Uingereza kuna bills, kuna transport, kuna accommodation, lakini nilichukua a certain amount of money na nikampelekea in cash.
Okay.
Sasa enzi hizo, najua leo tunazungumzia diaspora. Nilichukua zile fedha nikaziweka kwenye bahasha, halafu nikatafuta mtu ambaye anasafiri
Okay. Bwana bwana bwana.
kuja Tanzania ili ampelekee mamangu.
Kuja Tanzania.
Mlikuwa mna beti?
Unaona bwana, mamangu alifariki 2010,
Oh, sorry.
Oh, sorry.
lakini huwezi kuamini wakati napitia vitu vyake, she didn't touch that money.
Wow.
Nilikuta ile envelope.
Okay.
Kwa hiyo mshahara wangu wa kwanza kabisa uko in pounds, kuna pound 20 20 nao mpaka leo somewhere. Maanake yeye alivyoenda nikakuta ameuweka bwana.
Oh.
Na sasa zile pounds, zile 20 pounds ambazo nilikuwa nimempa zimeacha kutumika siku hizi, unajua zimetengenezwa noti mpya.
Oh, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo zile zimebaki kama souvenir.
Kumbukumbu.
Oh,
You know.
Oh.
kwa kweli.
Sasa Salim, hapo hapo tuje kwenye masuala ya pesa.
Yeah.
Unajua kuna myth ambayo tunayo pengine Afrika, mtazamo wetu juu ya nchi za nje au ambako pengine umepata bahati ya kuishi ni kwamba kule kupata pesa ni rahisi. Is that true?
Kwa sasa hivi unless uwe na kazi nzuri sana ndo inakulipa vizuri, lakini kazi za kawaida, to be quite honest, kwa experience yangu kwa nchi kama Uingereza, hela ya nyumba, rent au ni mortgage kama umenunua, transport, chakula, na hizo bills zingine, electricity, wifi, na kama unataka kusave unakuta una save hela kidogo sana.
Sawa sawa.
Okay, kwa sababu nimekuuliza hilo swali, nadhani hata umeshakutana na hizi comments pengine in real life au hata kwenye mitandao kwamba "Ah, Salim karudi Bongo. Bongo kule hela zote kule kunalipa kule anaacha." So nilitaka kujua, okay, tayari umeshanijibu, lakini kwa unavyoona sasa umerudi nyumbani, opportunities na jinsi ya vitu vinavyoendelea nyumbani pia pako hapako vibaya, right?
Nyumbani, yeah. Nyumbani pako vizuri, to be quite honest.
It,
Na nazungumzia nyumbani, nazungumzia in terms of the whole continent.
Okay.
Bara zima la Afrika.
Africa.
Najua kuna hizi natural resources na nini na nini na Afrika inakuwa sasa hivi kwa kasi sana. Na ukitizama ukilinganisha na miaka ya zamani, ilikuwa ni kama dark continent.
Sawa sawa.
Mm.
Walikuwa wanaita dark continent.
Mm.
Lakini sasa hivi facilities ambazo na services ambazo unazipata ukiwa Dar es Salaam ni almost sawa na zile ambazo unazipata ukiwa New York au Marekani. Na hapa nazungumzia in terms of najua tulikuwa na changamoto ya umeme, lakini sasa hivi umeme uko reliable, barabara zetu sio mbaya sana, unajua internet, speed ya internet,
Mhm. Mm.
Sawa sawa.
gharama inaweza ikawa iko juu kidogo, lakini speed ni nzuri. Tumefungiwa fiber optic ule mkonga ambao umepita Indian Ocean unaleta internet.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vile vitu ambavyo pengine tulikuwa tunakimbilia kwenda kuvitafuta katika mataifa yaliyoendelea vingi vimeanza kutokea hapa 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 kwetu.
Tayari.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Kwa nini nisiishi mahali ambapo niko more comfortable, najuana na watu zaidi kuliko kwenda kuishi katika taifa ambalo lina watu wengi ambao siwajui.
Comfortable, yes.
Weather, unajua katika vitu ambavyo vinaumiza sana watu ni hali ya hewa, especially inapoingia winter. Winter bwana, hamna mtu anaizoea, unaona,
Sawa sawa.
Mm.
na inabidi uamke asubuhi uende kazini,
Yes.
Wow.
freezing temperatures. So unapopata nafasi ya kurudi nyumbani na kuweza kufanya kitu ukiwa nyumbani, ni nafasi nzuri sana. Na I can tell you kuna watu wengi sana ambao wako nje ya nchi wanatamani sana kurudi, unajua.
Wanatamani kurudi.
Sasa mara nyingi inakuwa entry point, ukirudi unafanya nini?
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa unajua unakuja kufanya nini, it's quite easy.